Watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwafrika. Leo kwa mara nyingine tena tuko na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Huyu ni mzee wa masahihisho. Au sio mwalimu? Mimi nakosea?
Ni wewe tu.
Wewe si teacher wa maticha, una teach paka maticha.
Ni wewe tu.
Au sio?
Eh.
Sawa. Kuna jambo moja nataka tulirekebishe hapa au tusaidie kutuelekeza na kutufundisha tupate elimu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Israeli na wale wazee wa Gaza.
Mm.
Wazee wa Gaza
Hapo sasa ndo umekuja vizuri.
au sio?
Lazima uwape heshima yao.
Heshima yao, au sio?
Yani unajua mzee anastahili heshima, lazima apewe heshima.
Yeah, lakini kuna wazee wamegoma kuzeeka.
Waliogoma, sikiliza nikwambie.
Yeah.
Umri ni namba, uzee ni hisia.
Mm. Mm.
Ukihisi tu umezeeka tayari ushakata ringi, uko karibu na kuexpire. Kwa hiyo umri ni namba tu.
Okay. Sawa. Sasa kuna jambo moja hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Gaza.
Mm,
Tunaona kwamba nchi ya Israeli ni nchi ambayo inasifika kwa jeshi bora zaidi duniani.
mm, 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 mhm,
Sawa? Lakini ukiangalia tena Uingereza pia ina jeshi bora sana na inasifika kwa kutawala makoloni mengi Afrika na wapi na nje ya Afrika.
mhm, mm, mm,
Lakini pia ukiangalia Marekani na yenyewe ina jeshi bora zaidi na ina uwezo mkubwa wa kivita na nini, mpaka inatishia mataifa mengine wasipojiunga na mambo ya ushoga wapewi misaada, viongozi wanakuja wanauliwa kulingana na uwezo wao wa kivita.
yeah.
Na hawa watu wawili Marekani na Uingereza wameungana kumsaidia Israeli, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu wenye jeshi bora duniani. Kwa hapo kuna majeshi matatu makubwa.
Mhm,
Sawa. Sasa kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba ni kwa nini haya majeshi matatu makubwa yameshindwa kumpiga mzee wa Gaza?
mm, mhm,
Yaani kundi tu ambalo limejitolea tu kulinda maslahi ya nchi yake, alafu linatikisa nchi tatu.
mhm, mm, mm.
Inakuwaje hapa? Yeah.
Wameshindwa kuwaweza wazee wa Gaza ambao kwa mujibu wa watu wa magharibi wanaitwa lile ni kundi la wahuni.
Wazee wa Gaza la wahuni,
Wanaitwa wale ni majambazi, maharamia, manyemera, manyang'au, mashetani.
majambazi, manyamela.
Majina yote haya wazee wa Gaza wamepewa, kisa tu ya wazee wa Gaza kulinda ardhi yao dhidi ya nani?
Yeah. Yeah.
Dhidi ya mvamizi ambaye mvamizi huyu ni Myahudi.
Mvamizi. Yeah.
Umeona, Myahudi wa michongo michongo.
Yeah.
Nikisema hivi wapendwa, mnanimaindi kweli yani nikiongea hivi, lakini ndio ukweli wenyewe, kwa sababu Myahudi huyu sio Myahudi yule wa nini, yule wa kwenye Biblia.
Yeah.
Hili ni kabila la 13 Bwana Nicholas.
Mm.
Hili ni kabila la 13. Sasa umeuliza swali lako kuwa hapa kuna mataifa matatu ambayo tunayaona.
Mm.
Kwa sababu baada ya lile tukio la Oktoba 7 tunakumbuka vizuri kabisa kuwa huyu Marekani aliingia moja kwa moja frontline kumsupport nani?
Mm.
Kumsupport Israeli. Lakini Marekani siku zote anakuwaga ni mnafiki.
Mm.
Marekani haingiagi mwenyewe kupigana. Akitaka kwenda mahali kupigana anaita washirika. Halafu vile vita wakishindwa anakuwa sio Marekani ameshindwa. Lakini vile vita wakishinda anakuwa ni Marekani kashinda.
Shida.
Umeona? Kwa Marekani siku zote wao ni nini?
Wanafiki.
Wao ni wanafiki. Umeona? Kwa hapa wakamwambia Israeli, wewe subiri tuje. Sasa tukaona pale CIA, kwa sababu hili ni shirika kubwa la kijasusi la Marekani ambalo linafanya operesheni yake nje ya Marekani. Tukaona shirika pia la Uingereza MI5, lakini pia wakishirikiana na MI6. Haya ni mashirika ya kijasusi. Lakini tukaona pia Mossad ambalo ni shirika la nini? Shirika la Israeli la ujasusi la Israeli, ambapo inaaminika kuwa Israeli ni ndio taifa ambalo lina au ndio shirika Mossad ile ndilo shirika ambalo ni bora sana duniani, na wanakuambia hata ujifiche kuzimu Mossad wanakutafuta.
Wanakutafuta.
Kwa sababu ndizo sifa ambazo tumekuwa tukifanya nini? Tukizisikia. Lakini imekuwaje kuwaje wanakuja kufeli na kundi ambalo wanaita kundi la wahuni? Aha, tushaanza kujua lile kundi sio la wahuni.
Mm.
Umeona lile kundi bana, lile ni hatari lile.
Mhm.
Lile kundi sio kundi hivyo hivyo kama wanavyosema kuwa ni kundi la wahuni.
Mm.
Nikusaidie kushika maiki, mbona kama unatetemeka mkono wako?
Na kiti changu.
Lete niishike hivi.
Ngoja mimi nikae hivi.
Maana na wewe bwana ushazeeka ni?
Ndugu yangu, mambo tu ya dunia.
Mimi nimekuambia uzee ni hisia.
Ehe, twende sawa.
Sasa kwa hiyo sasa bwana Nico, ili kundi sasa wakati wamefanya ile operation yao ile tarehe 7, Huyu Netanyahu yeye alitangaza akasema hivi, kila mwili wa mwanachama wa Hamas utapatikana ukiwa ni maiti.
Mm. Yeah.
Kila mwili alipotangaza hivyo.
Kila mwezi.
Lakini hii ndio ile tunaita kushindwa au kufeli kwa malengo ya Myahudi. Myahudi ameshindwa kutoboa, labda atoboe maboksi. Umeelewa? Lakini kutoboa kivita hivi, Myahudi ameshindwa kutoboa. Myahudi ameshindwa kusonga mbele, labda asonge ugali. Lakini kusonga mbele Myahudi pale ameshindwa pale.
Punguza maneno.
Si ni maneno ya Kiswahili.
Bakiza na ya kesho.
Ya kesho sasa kivipi? Maana mimi nikijaribu kubakisha ya kesho anaendelea kupigwa.
Aya.
Nabakisha weka akiba anaendelea kutandikwa. Na yeye anaendelea kupigwa. Sasa mimi nifanyeje? Kwa hiyo inabidi na mimi niongee. Kwa hiyo bwana Niko, hiyo usione haya mataifa makubwa kuwa ukawa unauliza hapa swali kuwa je, ni nini hasa kimetokea ambacho kinasababisha haya mambo yote yawe namna hiyo.
Sawa.
Huko ni kushindwa operation ya Myahudi, wameshindwa kwa sababu mwanzo wakati Netanyahu anaenda kuivamia ile Gaza alisema sitaki mazungumzo. Ndicho kitu alichokiongea kama unakumbuka. Alisema mazungumzo na wazee wa Gaza sitaki. Mimi ninachotaka kwanza, operation yake ilikuwa ni kwenda kuokoa mateka ambao walikuwa wametekwa na wazee wa Gaza. Kwa hiyo hiyo ya kwanza ikawa imeshindwa. Lakini tunakumbuka siku 6 au 7 baada ya vita tukaona wameingia tena mazungumzo mezani ya kubadilishana mateka. Tukawa tunajiuliza imekuwaje tena? Si ulisema hutaki mazungumzo? Muziki aliyokutana nao kule sio muziki wa kawaida.
Ile ni sebene, rumba, jazz au nini?
Ile singeli. Na umewahi kuona mzungu anacheza singeli? Hujawahi kuona. Ndio ile singeli sasa pale Myahudi anachezeshwa pale.
Sijaeko. Yeah.
Umeona? Mwanzo kabisa tulisema vita ni washirika, lakini kadiri vita vinavyoendelea kwenda ndipo tunapokuja kugundua kumbe wazee wa Gaza wana washirika wa hatari sana sana.
Mpaka sasa hivi wana washirika wangapi?
Kuna wazee wa Yemen, kuna wazee wa Lebanon, lakini anayefandi sana ni Iran, taifa la Iran.
Mm. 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 Irani, mzee wa nyuklia.
Mzee wa nyuklia.
Mhm.
Na juzi hapa umesikia kwenye kikao walichokaa UN wanasema Iran is the engineer of region instability.
Mm.
Unaelewa maana yake?
Mm.
Yaani wanaeleza kuwa Irani ndiye mhandisi wa kutokuwa na utulivu hapo Mashariki ya Kati.
Yaani yeye ndo mchochezi wa chimiti.
Yes, yeye ndio mchochezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati hawa wazee wa Yemen wao wanadili na meli za Mwisraeli pale Bahari Nyekundu.
Mm. Mm.
Wakati wanadili na meli za Mwisraeli Bahari Nyekundu, Marekani si aliwavamia?
Mm.
Umeona, alipowavamia alizamisha boti za wazee wa Yemen. Wakafa watu 30.
Ah.
Walipokufa watu 30 na huyu Mwajemi unamjua ni nani?
Hapana.
Irani. Irani ndo Waajemi.
Irani eh.
Ukisikiaga kwenye Biblia Wamedi na Waajemi, Waajemi ni Irani.
Ah. Eh. Ala.
Wale Waajemi wale.
Kumbe mpaka kwenye Biblia wapo jamaa. Ah.
Wapo si Waajemi sasa ndo Irani mwenyewe.
Kibo cha ndede.
Sasa Waajemi sasa walichokifanya sasa na wao wakapeleka meli pale kwa ajili ya kuwasaidia nani?
Mm.
Kuwasaidia wazee wa Yemen.
Mm, yeah.
Ndio maana hawa sasa wanakuja na Vingereza vyao wasema Iran is the engineer of region instability.
Mm.
Yaani wanajua wakiongea Kiingereza labda watu tu tutaelewa, tumeelewa.
Watu
Lakini tunajua mtu ambaye ni engineer of region instability sio Irani.
ni Marekani.
No, ni Marekani.
Yeah.
Yani huyu sio engineer of region instability, ni nini? Tunaweza kusema ni world nini?
Mm.
World instability. Ndio tunaweza kusema hivi. Yani huyu ni mtu ambaye yeye kila kukiitwa leo ni vurugu, ni fujo, hakuna kinachoweza kukalika na hivi na hivi. Sasa ndio maana ulimsikia rais wa Marekani anaitwa nani?
Rais wa Marekani? Ah, simkumbuki hata.
Huyu jamaa naye haumfahamu rais wa Marekani bwana.
Joe Biden.
Sasa pale usimuite tu Joe Biden, lazima umpe heshima yake kwa sababu yule ni rais anaitwa Sleeping Biden.
Yeah. Heshima yake. Yes.
Maana yeye akikaa kwenye vikao hivi anasinzia, umri umeenda.
Yeah.
Anambia wazee nenda kacheze na watoto nyumbani, anakaa kuongoza nchi.
Mm. Mimi nimesema simkumbuki kwa sababu gani? Mimi sasa hivi rais ambaye ana run kichwani kwangu sio Trump, Putin.
Ni Trump. Putin.
Sasa yani nimekuwa muda mrefu nafikiria sana kuhusu Putin na Kim Jong Un. Umeona? Yeah.
Maana Putin yule ni baba paroko mtakatifu wa vita.
Ni mtakatifu.
Alafu Kim Jong Un yule ni askofu mkuu.
Yeah. Yeah.
Alafu Huyu Xi Jinping ni askofu msaidizi. Alafu nani huyu Ibrahim Rais huyu wa Irani, yeye yule ni shehe mkuu.
Yeah. Shehe mkuu.
Kwa hiyo sasa dunia lazima ikae iko vizuri. Alafu kuna mashemasi sasa kama wakina Nicolas Maduro huku, wale ndo mashemasi sasa wale.
Kama mufti huko
Umeona mamufti. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo bwana, operation ya Myahudi imekwama. Amekwama mwezi wa tatu leo hii, na juzi hapa umesikia Marekani walichokikiri. Marekani wamekiri kuwa ili kundi la wazee wa Gaza ni ngumu kulifutilia mbali kwa sababu hawakutegemea kuwa vita vingeenda kwa muda mrefu kiasi hicho. Hawakutegemea vita vingechukua muda mrefu kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndizo habari zilizoko bwana.
Sasa kuna fununu ambazo nazisikia.
Shika sasa maiki yako. Nakuwa mimi ndo nakuhoji, wewe ndo umeniita hapa.
Sawa, kuna fununu ambazo nazisikia kwamba chini kwa chini huyu Kim Jong Un, sawa, pamoja na Putin kwamba wapo underground kusapoti Hamas.
Tutakuja tuliongee vizuri hilo kwa sababu ya muda sasa.
Au sio?
Nitakuja nikuambie vizuri hilo wana support namna gani.
Aha. Okay, basi asante sana wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwafrika. Tuko na Mwalimu Isaya Benson, usiache kusubscribe. Karibu sana.